Tanzania kuna kijana wa ajabu ambaye alizaliwa bila mikono. Anasema siku zote za maisha yake amekuwa akifanya shughuli zote bila mikono, na isitoshe anafanya kazi nyingi ambazo anafanya watu wenye mikono. Mtu huyu ni mkulima, anaweza kuandika, anaweza kufua, anafuga, anapika na pia anaweza kula mwenyewe. Anafanya kazi hizi zote bila kutumia mikono. Mtu huyu anaweza kuogelea, anaweza kuendesha mtumbwi, anavua samaki, anacheza mpira wa miguu na pia anatengeneza matofali, na anafanya kazi hizi zote bila mikono. Je, ana uwezo na nguvu kiasi gani? Mtu huyu ni nani? Asili yake ni ipi? Na ni vipi anaweza kufanya kazi zote hizo bila kutumia mikono? Anaishi Tabora, wilaya ya Nzega.
Mimi naitwa Hamisi Lugonda.
Kutana na Hamisi Lugonda, mtu ambaye alizaliwa bila mikono, lakini anafanya kazi zote bila msaada wa mtu yeyote. Hii si mara ya kwanza kumtembelea Hamisi. Amekuwa maarufu kwenye channel ya Afrimax kwa sababu tulishawahi kuzungumza naye kabla, na video yake ya mwanzoni imetazamwa na watu zaidi ya milioni 12 kutoka sehemu mbalimbali za dunia, na amekuwa mfano mzuri wa kuigwa. Tulipomtembelea kwa mara ya kwanza alikuwa akiishi na mama yake. Mke wake alikuwa amemkimbia kwa sababu ya umaskini, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Maisha yake ni tofauti na hapo awali. Hamisi ameondoka nyumbani kwa mama yake. Kwa sasa yuko nyumbani kwake akiishi na mke wake, na wamekuwa wakiishi kwa furaha. Tulivyokutana naye kwa mara ya kwanza, Hamisi alikuwa na kilo 58, lakini kwa sasa ana kilo 82. Je, unajiuliza ni kipi kilichobadilisha maisha yake? Kwa mara ya kwanza tulipofika katika kijiji hiki, safari ilikuwa ndefu sana kwa sababu tulitumia siku 3 barabarani hadi kufika hapa, na barabara zilikuwa ni mbovu mno. Hamisi na mama yake walitukaribisha kwa furaha. Kama unakumbuka katika video iliyotangulia, tulishawahi kufika hapa, tukaleta mchango wake kutoka kwa wapenzi wa Afrimax, na leo tuko hapa tena. Tulipomtembelea kwa mara ya kwanza, tulimkuta akiishi maisha duni sana. Umaskini ulikuwa umemzunguka na aliishi na mama yake.
Wa kwanza huyu hapa ni mama yangu. Wa pili huyu hapa ni mtoto wa dadangu.
Hata hivyo hali yake ilikuwa mbaya sana, na kizuri zaidi kwa Hamisi, hajawahi kufikiria kwenda kuomba barabarani. Badala yake alisimama kishujaa na kufanya kazi zote kwa bidii ili aweze kuishi, kitu ambacho kilitufanya tumtafute na tukakutana naye. Na tulipokutana naye alikuwa amedhoofika sana. Hamisi alikataa kuvumilia ulemavu wake, hivyo alipambana ili aweze kuitunza familia. Hamisi hakuwahi kupata nafasi ya kumaliza shule, lakini kwa muda mfupi alioenda shuleni hakuondoka bure. Watu wa kawaida hutumia mikono yao kushika kalamu au chaki, lakini yeye anatumia miguu yake. Tunapenda kukufahamisha kuwa alizaliwa na ulemavu huo. Hamisi alizaliwa katika familia maskini sana. Hajawahi kupelekwa shule ya walemavu. Alikuwa akisoma katika shule za watu ambao sio walemavu, na hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwake kuendelea kwa sababu alikuwa na spidi ndogo ya kuandika ukilinganisha na wanafunzi wengine wenye mikono. Hivyo ilikuwa ni ngumu kuendelea na masomo, na Hamisi aliishia kidato cha 4. Hamisi na mama yake walitueleza kuhusu umaskini wao na magumu aliyokumbana nayo, na ndio maana tulirudi kuwaletea msaada waliochangiwa. Msaada kutoka kwa watu wa Afrimax ulijumuisha pesa, vyakula na vitu vingine tofauti tofauti. Walifurahi sana kwa msaada, na Hamisi kwa sauti yake ya hisia alisema,
Mimi najisikia vizuri na nashukuru sana kwa
sina maneno mengi ya kuelezea hisia zangu. Ninashukuru, asante kwa kunikumbuka na kurudi kunitembelea tena.
Tumefanya mambo vizuri na
Mlivyoniacha kwa mara ya kwanza, sikuamini kama mngeweza kurudi tena. Lakini nashukuru sana Mungu kwa kuwa mumeweza kunitembelea tena. Ninaombeni radhi sana kwa siku ya leo. Sitafanya vitu vingi zaidi ya kuwaonyesha namna ninavyoendesha mtumbwi na jinsi ninavyotengeneza matofali. Unaweza kuona kwamba nimenenepa kwa sababu maisha yangu yamebadilika baada ya kunitembelea. Nina furaha sana na Mungu awabariki. Kijana huyu ni mwanamuziki, lakini majirani zake wanamfahamu kuwa ni mchekeshaji. Kwa utani wake alisema, huoni jinsi ujio wenu ulivyoninenepesha? Hamisi na mama yake kwa pamoja waliwashukuru wapenzi wa Afrimax. Moja kwa moja alituchukua na kutupeleka kwenye kiwanja anachochezea mpira, na alicheza na mwandishi wetu wa habari, na tukio hilo lilimfurahisha sana. Bila kusubiri, alitupeleka sehemu anayotengenezea matofali. Hamisi pia anaendesha mtumbwi. Inashangaza sana kukutana na mtu anayefanya vitu vyote hivi bila kutumia mikono. Baada ya kupokea msaada huo, alisema kuwa Atazitumia pesa hizo kumtunza mama yake pamoja na kufanya biashara. Kwa kuongezea, alisema kuwa atafanya kazi kwa bidii na kujaribu kumrudisha mke wake aliyemkimbia kwa sababu ya ufukara wake. Mwanaume huyu bado anazidi kuishukuru Afrimax na watu wote waliomsaidia. Anasema kuwa baada ya kumtembelea kumekuwa na watu wengi walioenda kijijini hapo kumshuhudia kwa macho yao. Hamisi anasema amewaaminisha watu wengi ya kwamba kuwa na ulemavu sio sababu ya kushindwa kufanya vitu mbalimbali, na watu wengi wanasema wamejifunza vitu vingi kupitia yeye. Maneno hayo yalimfanya Hamisi kuwa na furaha sana, na anasema kuwa hakuamini kama video yake ingeonekana na watu wengi kiasi hiko na kuvutiwa nayo pia na kupendwa na watu wengi zaidi duniani. Baada ya kumtembelea Hamisi kwa mara nyingine, kwa sauti ya furaha alisema kuwa amefanikiwa kumrudisha mke wake na mtoto, na alituambia kuwa anatamani kumiliki nyumba, hivyo watu walichangia tena na kulifanikisha hilo. Baada ya muda kadhaa alisema kuwa nyumba yake imekamilika na akahamia kabisa. Kutokana na kufurahishwa kwa Hamisi, Afrimax tulifunga safari kwa mara nyingine kupata habari njema. Hii ni nyumba ya Hamisi Lugonda na familia yake. Huyu ni mke wake, anaitwa Agnes.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Zuberi.
Wana watoto wawili. Kwa sasa wanaishi pamoja kwenye nyumba hii na wana furaha sana. Hamisi ni mkulima na pia anafuga ng'ombe. Alituchukua moja kwa moja kutupeleka ziwani ili kuona namna anavyovua samaki. Alivua samaki wengi sana ndani ya muda mchache. Tulichoshuhudia kwa Hamisi ni uwezo wake mkubwa wa kuvua samaki, na baada ya hapo alienda kwenye ziwa hilo kuogelea. Tulishangaa sana kuona namna anavyoogelea bila mikono, lakini ilitubidi kuamini tu. Baada ya Hamisi kuogelea, alichukua samaki na kuwaweka begani ili kurudi nyumbani. Tulikuwa na mazungumzo mafupi na mke wake. Alituambia namna walivyokutana na jinsi watu walivyokuwa wakimcheka kwa kumchagua Hamisi kuwa mume wake.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Zuberi, mzaliwa wa Nzega.
Jina langu ni Agnes Zuberi, ni mzaliwa wa Nzega. Hamisi ni mume wangu na tuna watoto wawili. Nilipata habari kuwa mlishawahi kumtembelea Hamisi, lakini kwa muda huo nilikuwa nyumbani kwa wazazi. Kukutana kwetu ilikuwa ni kama muujiza. Nilishindwa kuelewa ni vipi nitaweza kuishi na mtu mwenye ulemavu kama huu. Hata marafiki zangu wamekuwa wakinilaumu na kuniambia kuwa msichana mrembo kama mimi ninakubali vipi kuolewa na mtu mwenye ulemavu kama huu na kuwakataa wanaume wengine ambao hawana ulemavu. Lakini nilijikuta moyo wangu ukimpenda Hamisi, hivyo nikaishi naye na ninafurahi sana kwa sababu tunaishi kwa upendo. Huwa anatushirikisha kwa kila kitu anachofanya na hiko ndicho kinachonifanya nimpende zaidi. Wakati Hamisi anaishi na mkewe alikuwa na umri wa miaka 20 na hakumchumbia bali waliishi pamoja tu. Lakini baadaye alirudi kwa wazazi wa mke wake na kutoa mahari. Mwandishi wetu wa habari alimuuliza jinsi alivyomshawishi mpaka akakubali kuwa naye, na hii ni hadithi yake.
Anaitwa Tatu.
Jina lingine la mke wangu ni Tatu, lakini jina lake halisi ni Agnes. Siku nikiwa kwenye mihangaiko yangu ya kwenda kufanya maonyesho mbalimbali, ndio nikakutana na Agnes huko Singida. Kwa mara ya kwanza nilivyomuona, nilitokea kumpenda. Nikiwa kama mwanaume halisi, nilimwendea na kumuuliza kama hajaolewa. Akasema hana mume. Baada ya kusikia hivyo, ghafla nilijawa na furaha. Japokuwa sikuwa na uhakika kama atanikubali, lakini sikuchoka kumshawishi. Wawili hawa walituthibitishia kuwa wanapendana na wana furaha. Hamisi alituomba nafasi ya kuwashukuru wapenzi wa Afrimax kwa mara nyingine, akisema kwamba anawashukuru wote wanaomtazama kupitia Afrimax na kila mtu aliyemsaidia. Familia yake imerudi na sasa anamiliki nyumba, japokuwa bado haijafanyiwa urembo, lakini anashukuru sana kwa sababu waliomsaidia ni watazamaji. Alisema kuwa anashukuru kwa dhati. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.